Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Horoya, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kusonga mbele hatua inayofuatia ya michuano hii, kwa sababu tayari Simba wana alama 6 huku klabu ya soka ya Horoya wao wakiwa na alama 4. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata ushindi ili kuweza kusonga mbele katika michuano hii, na Simba Sports Club tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kufika salama salmini katika dimba la Mkapa. Na kinachoendelea sasa ni kwamba ndani ya uwanja huo basi tiketi zote za VIP zimeweza kuuzwa na tiketi nyingine ambazo zimeweza kumalizika ni tiketi za Platinum, nazo pia zimeweza kumalizika, ikionyesha kwamba mashabiki wameweza kufurika katika dimba la Mkapa. Ukiangalia warembo wazuri wameweza kufika katika dimba la Mkapa na mabraza men nao pia wameweza kufika katika dimba la Mkapa kwa ajili ya kwenda kuushuhudia mtanange huu ambao Simba wanataka kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiamini kwamba Simba atakwenda kuunguruma siku ya leo ifikapo majira ya saa 3 usiku pale tu refari wakati atakapokwenda kupuliza kipenga chake kuashiria mchezo umemalizika. Na ifahamike kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kimefanikiwa kuanza siku ya leo kupitia kwa kocha Robertinho Oliveira, basi golini ameweza kumwanzisha Aishi Manula, huku fullback namba 2 ameweza kuanzishwa Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku namba 4 akianzishwa Joash Achieng Onyango na namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo wa juu, kocha Robertinho Oliveira kwa upande wa viungo wa juu basi ameweza kumwanzisha Sadio Kanouté katika eneo la namba 6, huku namba 8 akianza Mzamiru Yassin Selemba na namba 10 ameweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kuanza pale mbele, washambuliaji watatu, yani maana mfumo ni 4-3-3, basi kwa upande wa namba 7 ameweza kuanza Moses Phiri, huku namba 9 ni Jean Baleke Oth, huku nambari 11 akianza Clatous Chama. Hiko ndicho kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Na kinachoendelea kwa Mkapa ndio hivyo, mashabiki wameanza kufurika wakilijaza dimba la Mkapa. Kama unaamini Simba atashinda, comment hapo Simba atashinda eneo la comment, na like video hii kama unaamini Simba atashinda.